Kwa siku ya pili mfululizo, wanahewa wa KDF wanaendelea kusimamia shughuli za usafiri katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta.
Hayo yanajiri huku wafanyikazi wa viwanja vya ndege chini ya muungano wao wa KAWU wakisisitiza kuwa hawatositisha mgomo wao hadi pale viongozi hao watakapoachiliwa.
Hali ya utulivu imerejea kwa kiwango kikubwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta siku moja baada ya wafanyakazi wa viwanja vya ndege nchini kuanza mgomo wao. Hata hivyo, bado kuna baadhi ya safari za ndege ambazo zimefutiliwa mbali kutokana na mgomo huo. Ukitupa jicho la karibu utabaini kwamba wanaoendesha shughuli hapa si wale waliozoeleka. Wanaanga wa KDF wamechukua jukumu la kuwahudumia wasafiri ili kupunguza athari zaidi za mgomo unaoendelea. Leo wafanyakazi wanaoshiriki mgomo huo wamekutana na katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli ambaye amekemea kuwekwa rumande kwa wakuu wa KAWU.
Tomorrow mjae kotini. Hata mimi wakiniita saa hii, legally I cannot enter into a return to work formula on your behalf mpaka wale watoke ndani.
Atwoli amemtaka Rais Uhuru Kenyatta kumtimua waziri wa uchukuzi James Macharia kwa madai kwamba anahatarisha usalama wa taifa na wasafiri wa kigeni.
Workers support you and you also support us by removing Macharia. By next week, if this has not happened, tuko na executive board, we will seek for a nationwide action.
Wafanyakazi wa viwanja vya ndege nchini chini ya muungano wao wa KAWU wamesisitiza kuwa lazima viongozi wao waachiliwe huru kabla ya mazungumzo yoyote kufanyika. Kamati ya bunge ya Leba imekutana na baadhi ya viongozi wa KAWU na kuahidi kuingilia kati mvutano ulioko kwa ajili ya kupata suluhisho la kudumu. Salim Swaleh, NTV.